Haleluya, watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake. Leo niko na dada Rosebud hapa, amesikia kufuru ya huyu kijana huyu. Mimi namuita kijana kwa sababu nasijua nini dada Rose, mimi namuita kijana kwa sababu ni kweli kwa umri amenizidi sana, lakini anayofanya ni ya kitoto. Eti mtu najivunia kweli kusoma, nina vyeti kadhaa jamani, alafu
Nilisomea wapi sasa porini?
sijajua. Na isitoshe sasa mtu hatumtambui kwa kusoma hivi, wanaosoma si wengi. Mtu hatumtambui. Na isitoshe mtu hali ile elimu, mtu yale makaratasi na vile vyeti sio ndo anavyokula, anakula anachofanya, yani baada ya kusomea vile na kuanza kuvifanyia kazi. Sasa huyu anasema yeye si unasema mwe, huu ni utoto uliopitiliza, huu ni utoto. Sasa mimi namuita mtoto au namuita kijana, yani namuita kijana kwa sababu ya matendo yake. Mtu hautambuliwi kwa sababu ya umri, utu uzima utambuliwi au utu uzima utambuliwi kwa sababu ya mvi, ila utu uzima utambuliwi kwa sababu ya kazi zako. Basi kwa leo sitamani kuongea sana, niko na Dalozi hapa. Mimi namuita dada kwa sababu ya moyo wake katika Bwana na vile ambavyo alizeeka, alichoka na alivyo mrefu sasa. Alikuwa mgongo umekunja, maana hivi kisukari kimemkunja, homa usiseme, magonjwa mengi, lakini Mungu ameweza kumsaidia. Kwa hiyo ndio maana namuita dada Rose kwa sababu ya vile ambavyo naona kadri anavyozidi kufanya ibada, basi anazidi kuimarika, mgongo umenyoka saizi, akiwa kwenye mombe anavyotembea na wewe unahamasika, akiwa kwenye kazi unakuta amefanya hiki amefanya kile. Kwa kweli mimi naona ni ajabu, namshukuru Mungu kwa ajili ya mwili wake. Basi Dalozi alivyosikia hiyo kwamba huyu kijana anasema watoto wa Mbarikiwa wote ni wadogo, wamezaliwa kabla ya, yani tumekuja kuokoka wakati yeye yani aliokoka kabla hata hatujazaliwa. Sasa Dalozi, sijajua wewe hilo unalisemeaje, lakini pia nikuache tu uendelee kwanza, kwa sababu mimi nimezungumza sana. Nikuache uzungumze sana juu ya hayo ambayo umejipanga nayo. Karibu dada.
Asante.
Amen.
Kwanza namshukuru Mungu kuwepo hai hata siku hii ya leo, na katika kizazi hiki ambacho unaona kabisa kwamba jinsi ambavyo wokovu ulikuwa zamani ni tofauti kabisa na sasa, na sijui kilichowaharibu ni kitu gani, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimeonja ule Upentekoste wa kizamani.
Ndiyo. Amen. Mm. Aha. Ndiyo. Ah.
Haukuwa na kitu kinachoitwa kusomea, lakini moja kwa moja automatically vile vitu vilikuwa viko katika maisha ya mtu mwenyewe binafsi.
Kumbe. Okay.
Yaani havikusomea popote. Huwezi ukasomea upendo, huwezi ukasomea kwamba unasomea neno la Mungu na vitu kama hivyo, hapana.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Lakini ni vitu ambavyo vilidhihirika wazi katika maisha yetu tuliokuwa tukiabudu kipindi kile, na hata huwa natamani sana, huwa natamani sana kiasi ambacho huwa nikifika mahali unaona hizo ibada zinavyofanyika.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Mimi nilikutwa niko nyumbani kwa kweli, nilishindwa kufanya hizo ibada kwa sababu kwanza manyimbo yanayoimbwa siku hizi, yani kwenye makanisa huko, yani unajiuliza sasa zile nyimbo zinakuletaje kwenye kumkaribia Mungu wakati ni densi kabisa.
Ndiyo. Mm. Eh. Eh, eh. Eh, kabisa.
Sasa zinauvutaje moyo wako hata upate kukutanishwa na Mungu?
Mm. Ndiyo.
Sikuelewa na havieleweki mpaka sasa.
Mm, mm.
Lakini watu wanaoringia vyeti, hapana.
Mm. Mm. Mm.
Mimi kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba watu walikuwa na wito katika maisha yao, ndani yao kulikuwa na wito.
Eh. Ndiyo.
Walipoenda kwenye hivi vyuo vya Biblia hivi kusoma, walipeleka wito wakarudi na vyeti.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ah.
Na ndio maana utakuta sasa hivi watu wanajivunia vyeti, wanajivunia kusoma.
Eh, eh, eh.
Ina maana kabla elimu haijaja, hao watu wa zamani walikuwa hawamjui Mungu, walikuwa hawamjui, mbona walikuwa wanaabudu vizuri?
Kabla hujaendelea Dalozi, nimsomee kwanza ili andiko Paulo alivyosema anahesabu mavi. Kwa hiyo sisi tunadharau elimu yake kwa mujibu wa Biblia.
Ndio,
Biblia yenyewe haimtambui mtu kwa sababu ya elimu yake.
kwenye Wafilipi 3 mstari wa 8 hapo.
Paulo, hebu nisome hapa.
Ndio.
Paulo aliona ni mavi, alafu huyu anakuja kujivunia hayo mavi. Kwa nini tusimchambue kwamba lazima tumuelekeze kwamba mtu wa Mungu hayo, kama unatumia hii Biblia, hayo Paulo aliyosema ni mavi.
Hapana, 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 ni mavi.
Anajivunia mavi ya Paulo. Anasema hivi Wafilipi 3 mstari wa 8 nasoma.
3 mstari wa 8.
Anasema naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi wa kumjua Kristo Bwana wangu. Naendelea tena, niendelee.
Ndio.
Ehe. Ni mstari wa nimechanganya kidogo hapa, nirudie. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote.
Yote.
Nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Hapo Paulo alisoma
Alisoma Paulo kuwa kama mavi Kristo.
ule ufarisayo wote amehesabu kuwa kama mavi ili afanyeje? Ampate Yesu kwa ajili ya uzuri wa Kristo sio na kiasi, amehesabu kuwa kama mavi. Alafu anatokea mtu mwingine anajivunia. Lazima tumwambie kwamba hayo ni mavi Paulo ameyasema.
Hapana, ndiyo, kwa sababu ajue kwamba Paulo kabla hajampata Kristo alikuwa na elimu, na sidhani kama yeye ana elimu kama ya Paulo.
Ndio. Aha. Sidhani we, sidhani.
Sidhani kama amesoma kama Paulo mtume alivyokuwa amesoma kipindi hicho.
Afiki we, sidhani kabisa, sidhani kabisa.
Lakini kama alikuwa amesoma na alipokutana na Kristo alihesabu vitu vyote kuwa kama mavi.
Ndio.
Yeye haimuingia akilini mwake kwamba yeye anawezaje kujisifia vyeti 10 na ngapi?
Si 12 kitu kama hicho.
Nimesahau, sijui 12. Anajisifia vyeti alivyosomea elimu. Elimu ya Mungu inasomewa, elimu ya Mungu inasomewa.
Aisomewi bwana. Na tukiangalia kwenye Biblia,
Kama yule gwiji wa kwenye Biblia alipokutana na Kristo alihesabu elimu yake yote kuwa kama mavi.
Ndio.
Na tunaweza kuona kwamba alipokuwa na ile elimu, si ndio kipindi alichokuwa akiwaua wenye haki?
Ndio.
Ilimsaidia nini hiyo elimu yake? Ilimsaidia nini?
Kwa hiyo huyu ndio maana
Ndio maana alihesabu kuwa kama mavi baada ya kumpata Kristo.
sawa.
Na ndio maana hata katika Injili zake anasema kwamba naliliudhi kanisa.
Okay. Ndio.
Haachi kusema kwamba liliudhi kanisa. Wewe leo unajisifia vyeti, vyeti.
Vyeti.
Kama katika hivyo vyeti visipopata kukufanya wewe ukamjua Kristo, havina tofauti na mavi, kwa sababu havikusaidii chochote.
Ndio. Ni kweli.
Ndio maana hata unayoongea unaonekana kama mtoto mchanga tu, yani kama mdogo, yani hata kufanya mtoto mdogo, yani ni kama kukuheshimu fulani hivi, lakini kwa kweli ni vitu ambavyo vinazidi kukudidimiza, kuhesabu vyeti kwamba ni kitu cha kushikamana nacho, vinazidi kukupoteza kutoka kwenye kumjua Mungu na kwenda kwenye ushetani kabisa.
Ndio. Ndio. Eti. Ndio.
Hivyo vyeti
Hapo nimekuelewa. Kumbe Paulo alirudi kanisa kwa sababu huyu bado ameshika haya ambayo Paulo aliyaita mavi, kwa sababu bado ameyashikilia.
ndio
Ndio maana anaendelea na ushetani huo kwa kujijua au kwa kutokujijua.
na ushetani ndio
Aha, nimeelewa. Alafu kuna kitu umesema kwamba kwa zamani watu hawakusoma, lakini makanisa hayakuwa. Mimi nikiwa mdogo, si miaka mingapi, nikiwa kadogo kadogo, tulikuwa na kanisa fulani la kiroho, walikuwa wanaimba, hawana vyombo, lakini wanaimba, wanasema njoo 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 watu wote tumsifu Mungu kwa pamoja, wanapiga makofi njoo njoo njoo, yani wanaimba, unaona wanafanya ibada.
hayakuwa hivi automatically. Ndio, yani wote tumsifu Mungu, yani unauona kabisa uwepo wa Mungu. Ndio,
Sasa hivi vimekuja vyombo, vimekuja vinanda, unakuta haleluya, yani unakuta tunacha
yani shetani amevaa mwili, yuko kanisani ndio anaimba haleluya.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Ipi hiyo inaimbwa kwa maringo?
Ukiangalia kwa kwanza mtu mwenyewe dada nikimwangalia
Tena ukikuta wakianza kuzungumza, yani wanazungumza sasa hivi tena. Ndio maana baba yetu anasema kwamba hii injili iliharibiwa na wazungu, walileta tafsiri potofu ya wazungu.
Ndio, ndio. Sawa.
Kwani ukizungumza lugha yako katika toni yako huonekani wa maana mpaka uanze unajua na nini iko wapi hiyo hiyo? Si iko kwa wazungu. Hao wazungu ndio mmeona kwamba ndio wa maana, mmewaona wa maana mpaka mnaiga vitu vyao.
Ndio.
Yani mngejua mnavyochukiza, muige msiige, nyewe ni nyani tu.
Ndio.
Wazungu wanatuona sisi ni manyani tu, ni nyani vyovyote.
Ndio. Wazungu wanatuona ni nyani, kila anachokileta tumedaka.
Tena kadri ambavyo tunawafuatilia na kuwatetemekea, ndio kabisa, ndio furaha yao. Hiyo ndio furaha yao kwamba minyani
Darozi, nimekuelewa sana. Zaidi hapo uliposema kwamba makanisa ya zamani hayakuwa hivi, lakini wachungaji walipoanza kwenda kusoma wakawa wanaenda wanapeleka wito Wanakuja.
ya zamani hayakuwa hivi. Kusoma wito Wanarudi na vyeti. Ndio maana anajisifia vyeti.
Ah, sawa.
Sasa hivyo vyeti visipopata kufanya ukamjua Mungu, haikusaidii chochote.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Hivyo vyeti ina maana ni kazi bure, ni mavi, havina faida yoyote, hakuna vinavyokusaidia sana sana, labda vinakufanya kuwa mbishi tu.
Alafu kumbe mm. Ndio. Ni kweli.
Mimi nakumbuka kitu kimoja, nina ndugu yangu mmoja ambaye amesomea uchungaji kwenye haya makanisa ya kiroho, kanisa moja hapo kubwa sana la kiroho amesomea.
Mm. Eh. Hayo hayo ndio. Eh, sawa. Mm.
Aliniambia kitu, nilimuuliza mara kumi kumi, hivyo unaniambia maneno uliosikia kutoka kwa watu wakizungumza, au wewe mwenyewe ulipokuwa darasani ulisikia?
Mm. Mm. Eh. Eh.
Anasema nilipokuwa darasani mimi mwenyewe, huyo mwalimu akisema, unajua washirika wa sasa hivi ni kama mbuzi, kwa hiyo akiingia kanisani wewe mkamue tu, hakikisha unamkamua mpaka hata akija kuondoka ameondoka akiwa ameshamalizika.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Nilishangaa, sijawahi kusikia tangu nimezaliwa kwamba ndio yanayofundishwa huko. Hata mwingine juzi juzi hapa wiki iliyopita nilimwambia hicho kitu.
Jamani. Mm. Mm. Mm.
Alinipigia simu akitaka nimsapoti, anasomea hiyo nani hii ni wa kanisa lingine.
Mm. Eh. Eh.
Akasema namba nilipoteza, kwa hiyo nilikuwa nataka watu wanisapoti niweze kuendelea kusoma.
Mm. Eh.
Nikamwambia sasa huko kusoma mnapata nini? Kwa sababu mimi ndugu yangu aliniambia kwamba alisoma na yule mwalimu alitamka kwamba hao ni mbuzi, wakishaingia tu kanisani uhakikishe unawakamua pesa, maana ni mbuzi hawatulii hao, kamua vya kutosha tu.
Unapata nini? Eh. Mm. Mhm. Eh. Eh. Eh.
Sasa na wewe unaniambia unataka nikusapoti ukasome, ukasome kuja kutukamua au ukasomee kitu gani?
Eh. Ndio.
Ni nini unachoenda kusomea?
Eh.
Akasema ni kweli wanafundisha hivi.
Mm. Mwingine aliwahi kusema itongozwa na mwalimu anayemfundisha.
Ndio, ndio,
Ameenda kusomea Biblia chuo, ameenda kwenye chuo cha Biblia. Yule anayewafundisha kabisa top manyota anamtongoza.
anamtaka. Sasa mmeenda kusomea vitu gani?
Jamani.
Yaani usipopata kumjua shetani, usipopata, ukipewa wokovu na Yesu Kristo, usiposhikamana nao, shetani atakuja kwa namna nyingine kukurudisha kule mara mia ulikotoka bila wewe kujijua, bila wewe kujijua.
Ndio. Mm, mm. Ndio. Mm.
Kwa sababu ungekuwa umesomea vyeti na kweli ulichosomea ni Biblia, usingeweza kupingana na kweli.
Ni kweli. Mm. Mm. Ndio.
Si, tena ungemuinua Kristo.
Mm.
Unaona Paulo anainua kusoma kwake hapo kwenye Wafilipi.
Sijaona. Amesema ni mavi. Amesema anahesabu kuwa ni mavi.
Yeye tena anaponda ile elimu yake aliyosoma, anaiponda, lakini unaona katika mazungumzo yake yote kwamba uzuri ulioko katika Kristo Yesu, uzuri, yani hapo unasikia neno Yesu, Yesu katika ile kweli na sio vinginevyo, sio Yesu mradi tu umetamka Yesu.
Ndio. Mm. Huyo anainuka nayo. Eh. Usio na kiasi. Mm. Mm. Ndio. Kabisa. Mm, mm.
Unajua watu sio wajinga.
Ndio.
Ukiwa na Mungu unajulikana, usipokuwa na Mungu unajulikana.
Ni kweli. Ndio.
Hata ungetamka Yesu, Yesu, Yesu wa juu juu utamjua tu.
Eh. Eh.
Na Yesu yule ambaye ni halisi kabisa na amefanya kitu katika maisha ya mtu, yule mtu anapokuwa unatamka inakuwa dhahiri kabisa, mpaka inapendeza, unajisikia raha nafsini unapokuwa unamsikia mtu wa Mungu akimuinua Kristo.
Eh. Ndio. Mm. Amen. Ndio. Eh. Ndio.
Leo vinainuliwa vyeti 13, sijui 12.
Edi. 12 kama sikosei, kitu kama hicho.
Cheti kina nini? Mbona sasa vinazidi kukuponza?
Mm. Eh.
Badala ya kukusaidia basi ufanye. Tulitarajia kwamba vyeti hivyo ulivyosomea vitakufanya umjue Kristo zaidi na tuweze hata kuona mfano kwako, lakini hatuoni cha kuiga kwako, hatuoni.
Eh. Eh. Ndio. Ni kweli.
Na kwa sababu hiyo tuache tuendelee na Yesu wetu.
Eh. Kabisa kabisa. Na ndio maana hapo bila kupepesa pepesa macho tunamwambia kwamba yani mimi ni tunda la Mbarikiwa.
Na mimi pia, na mimi pia, na mimi pia.
Na we ndio.
Anasema kwamba watoto
Sasa yani yeye mimi hapa nikikazia sana hapo anaposema Mbarikiwa Mbarikiwa, si yani anachotaka kwamba tumechelewa kuzaliwa kwanza kabla hajaokoka.
hawa nyinyi ni watoto, hamna shida,
Sio shida. Mimi ndio maana nimekubali kwamba ni kweli nimezaliwa kabla hajaokoka, lakini katika Kristo Yesu na mwana ni mtoto.
ni mtoto ndio, tena sio kijana, hajafikia hata kwenye ujana.
Ni dogo kabisa, yani kijana mdogo. Yani kijana mdogo. Ni mtoto.
Mtoto, maana mtoto akikosea unajua ndio anajifunza kuongea.
Ni kweli. Hapo nimeelewa. Na jeuri kubwa ya baba yetu ni kwa sababu ya sisi matunda yake. Unajua mchungaji asifiwi kwa sababu anaenda machungani anashika kifimbo na kupiga miruzi. Sisi kwetu kule ng'ombe wanapewaga majina. We, Rugaju, Rugaju. Chenyamisa, Chenyamisa. Unakuta ng'ombe kabisa ni kama ameshajua jina lake. Sasa mchungaji asifiwe kwa sababu anajua kuwatamka kwa majina ng'ombe wote. Anasifiwa kwa sababu kondoo wameshiba.
Wameshiba.
Dada, unaweza kumpa mtu kweli ng'ombe umemwajiri anachunga ng'ombe wako alafu anakuja amekonda, maziwa hayapo tena.
Wamekondana, ulikuwa unakamua sasa ukamui tena. Ulikuwa ng'ombe moja anaweza kuwa na kilo kadhaa, sasa unakuta zinazidi, unaweza kumlipa. Sasa sisi jeuri ya baba yetu ni uimara wa vitoto, vikondoo, tumeshiba.
Vikondoo hivyo.
Tulikuwa tunajichua, tujichui tena.
Ndio.
Tulikuwa waovu, sio waovu tena.
Ndio.
Tulikuwa wagonjwa. Mimi hapa nilikuwa na kansa ya maziwa, haipo tena. Kwa hiyo hiyo ndio jeuri kubwa. Sasa ukimwangalia mtu mwenyewe, kwanza aishie hapa, anasema Mbarikiwa ni mchungaji mwenzake. Hiyo ndo hata jana nilimwambia akome kabisa.
Anamuhitaji mwenzake? Hapana.
Sio mchungaji.
Hapana, sio mwenzake, atafute wa level yake wenzake.
Baba yetu Baba yetu anyoi level, anyoi manywele nini kisela sela kiuni uni. Haachiachi vya kuacha humu, hapana, na alei watu kama hao. Kwa hiyo tuishie hapo. Nilikuwa nimemleta Dalozi hapa, alitaka kuongea hilo baada ya kuona hiyo kufuru ya mtu huyu imefika mbali. Basi alitaka tu amjulishe kwamba mimi kwa umri na kuzidi, lakini pia katika Kristo Yesu ndio.
Na mimi ni mtu mzima kiumri,
Ndio, ndio.
lakini siku baada ya kutoka kwenye ule Upentekoste wa zamani kuja kukutana na hao wachungaji wa kisasa, yani ndiko tulikoharibikia huko.
Ndio, ndio.
Huko ndiko tulikoharibikia. Tulikoharibikia. Na hata ukweli wowote ambao hauna vita, huo sio ukweli.
Eti.
Huo sio ukweli. Kwani yeye hasomi hiyo Biblia? Hasomi hiyo Biblia.
Asomi.
Angekuwa anazungumza kweli kabisa, angekuwa na vita na serikali.
Na wakati anatishia sema nitakushtaki kwa, anasema atamshtaki baba kwenye umoja wa makanisa sijui, anasema hakuna umoja wapi, si nitakushtaki wapi, nitakushtaki.
Haisomi.
Sisi tunaona kama ametumwa kukamilisha unabii juu yetu, hatuoni ajabu. Kwa sababu kwamba zamani kwa ameshaandika mtafungwa, mtateswa, mtapigwa, mtauawa magerezani kwa ajili yangu.
Yeye Biblia yake hivyo havioni. Havioni kwenye Biblia yake havioni.
Kwanza
Akisoma Waebrania ile
chuo kimefanya kazi tayari, kimetoa wokovu, kimeingiza wito.
mashahidi
Yaani kimetoa wito na wokovu, kimeleta vyeti. Ndio sababu.
mashahidi wa imani kwenye Waebrania 11 anaposoma hivyo hayaoni hayo.
Basi tuachane naye huyu kijana huyu, tumwache, tuachane naye, lakini tunachokijua ni kweli kabisa.
Hana ujasiri, hana ujasiri wa kumtetea Kristo, anaogopa kufa.
Ni kweli.
Lakini kwamba anaogopa, haogopi kufa, atakufa tu.
Ni kweli.
Atakufa tu. Ila atakufa.
Tutatangulia sisi lakini atakufa. Ni kweli.
Kufa kuko pale
Basi watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake. Wacha tuendelee na mengine, lakini yote katika yote tunasema mtu yeyote atakayejivuna kwa ajili ya kitu chochote nje na Kristo, huyo lazima tumuone ni mtoto, yani ni kijana mdogo, hata kama ana ndevu, hata kama ni mzee ana mvi, ana kitambi kubwa, huyo tunamuona ni kijana kabisa.
kwa sababu ya vyeti. Hajui asemayo. Ana kitambi.
Sijajua. Yani
Sasa huko wameenda nini? Wameenda wembamba, wamerudi na vitambi, hata suti hazi.
ila washirika wamekondeana, wamechoka.
Wamekonda.
Uchungaji sio neno, uchungaji.
Mimi nimekaa huko, mimi nimekaa huko.
Mimi nimesema jana.
Utakamuliwa kama kupe, unanyonywa mpaka unaanguka chini, anatoka hapo anaenda kwenye ng'ombe mwingine.
Amina watu wa